Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha shilingi milioni 290 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu kwa shule yetu ya sekondari ya Iduda ambayo tunategemea mwezi wa 7 tutapokea wanafunzi kwa ajili ya kidato cha 5. Katika shilingi milioni 290 tulipewa kwa ajili ya ujenzi wa bweni la wavulana, tulipewa kwa ajili ya ujenzi wa maktaba, madarasa pamoja na bwalo. Maktaba pamoja na madarasa yameshakamilika, lakini bweni pamoja na bwalo tuko kwenye hatua za ukamilishaji, lakini tunaamini kwamba ikifika mwezi wa 6 tutakuwa tumemaliza kabisa ujenzi wa miundombinu yote na watoto wetu watakaopangiwa katika shule ya sekondari ya Iduda watafurahia miundombinu hiyo. Mipango yake inaendelea na tunaamini kabisa nayo itakapofika mwezi wa 7 tutakuwa tumefika hatua mbalimbali. Sasa hivi tuko kwenye ukarabati wa miundombinu ya madarasa pamoja na miundombinu ya mabweni. Kwanza kabisa niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia fedha shilingi milioni 540 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya machinga. Kama ambavyo leo tumetembelea, ndugu mwandishi wa habari, nadhani umeona, katika shilingi milioni 540 tunajenga sheds kwa ajili ya wauza mitumba, lakini pia tunajenga sheds kwa ajili ya mama ntilie, lakini pia tunajenga sheds kwa ajili ya biashara nyingine mbalimbali ambazo zitakuwa zinafanywa na wafanyabiashara wadogo almaarufu machinga. Lakini pia katika milioni 540 kuna miundombinu ya taa 16 ambazo tutaziweka katika eneo lile, na taa hizo zitakuwa kubwa na zitawafanya wafanyabiashara wadogo waweze kufanya biashara muda wote. Lakini katika pesa hizo pia tunajenga pia miundombinu ya mifereji. Tunafahamu kwamba eneo lile kipindi cha mvua huwa linajaa maji, kwa hiyo tunajenga mifereji ili kuzuia maji yasiende kwenye maeneo ya machinga. Lakini pia katika fedha hizo tunaweka pavement ili kuweka mazingira mazuri ya wamachinga. Kwa hiyo kama ambavyo tumetembelea tumeona, tumeshafikia hatua fulani ya ujenzi, lakini tunaamini ikifika tarehe 30 mwezi wa 6 miundombinu yote inayojengwa katika eneo lile la Old Airport, miundombinu ya machinga itakuwa imekamilika na tayari kabisa kwa matumizi. Nitoe wito kwa wafanyabiashara ambao wako barabarani na wako kwenye maeneo ambayo sio rasmi, wanatakiwa kuhamia eneo la Old Airport kwa kuwa sasa miundombinu ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa ametuahidi shilingi milioni 540 tumeshaipata, lakini sisi kama halmashauri kuna fedha tumeziingiza pale kama milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya wamachinga.